Nayo mahakama ya Migori imezindua idara ya upatanisho ili kupunguza idadi ya kesi zinazochukua muda mrefu kutatuliwa ili hali zinaweza kutatuliwa nje ya mahakama. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, jaji mfawidhi wa mahakama ya mazingira na ardhi katika mahakama ya Milimani, Oscar Ngote, amesema kuwa mrundiko wa kesi utapungua kwa kiasi kikubwa na baadhi ya kesi zitashughulikiwa kupitia mazungumzo na makubaliano kati ya pande zinazozozana. Naibu gavana wa kaunti ya Migori, Gimunta Mahiri, amesema kuwa mahakama hiyo itasaidia serikali ya kaunti na wakazi wa Migori kupata uamuzi wa haraka kwa kesi ambazo hazihitaji kuwa mahakamani.
And the purpose of this program is to reduce the backlog. We all know that most of the cases involve people who are either relatives or people who have known each other for long, and they can easily resolve their cases if they involve the mediators. So that once the mediator deals with a case, it's referred back to the court for adoption of the agreement.
The county government will take the side of awareness and encouraging the Migorian to adopt and accept this way of sorting issues, especially relating to land issues. And also as a county government, we will take up the mediation way in handling some of the cases dealing within the county government and the Migorian, and more so especially the issues concerning the land issues.
The mediation process, it will bring a lot of peace and dignity to the members of the society. So for us as human rights defenders, we fully embrace this idea in Migori County. Migori being a cosmopolitan county, we expect that the peace that we have enjoyed for some time now has been enhanced.